Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana, ningependa usimiss kabisa. Topic yenyewe inasema hivi kwamba kabla ya kumwomba mwanamke umchumbie au umdate, kwanza yajue haya mambo 11. Ukijua haya mambo na kupa uhakika hautosumbuka na utaweza kujua nia na madhumuni ya yule mwanamke ambaye unaenda kumchumbia kabla ya kupoteza muda, kupoteza fedha, kupoteza nguvu zako kwa huyo mwanamke. Wanaume wengi wamekuja kuwa ni wahanga sana wa maumivu makubwa ya kimapenzi, hususan kwenye kile kipindi cha dating. Kwa hiyo unashangaa umemwona mwanamke, umevutiwa naye, umempenda na unaanza kumhudumia, kumjali, kupoteza muda wako kwa ajili yake, lakini at the end of the day anakuacha saremba na unashangaa ameolewa na rafiki yako, ameolewa na ndugu yako, ameolewa na mtu wa karibu, au ameolewa tu na wewe amekuacha na majonzi na masikitiko, na unaanza kujilaumu, ningejua mapema. Sasa ningejua mapema huja baada ya maumivu. Sasa leo nataka nikupe ishara hizi, ukiziona bora uchukua hatua mapema na kutambua kwamba huyu mwanamke hata kama nikimdate basi matokeo yake yatakuwa ni negative au positive, badala ya kwenda kama kipofu ukaja ukaumia baadaye ukaanza kujilaumu. Sasa hapa duniani hatutaki maisha ya kubahatisha, ila tunataka maisha ya uhakika. Unaenda kwa uhakika ili usipoteze muda wako, pesa yako na nguvu yako. Ishara ya kwanza kabisa ambayo utaiona kwa mwanamke na useme huyu sasa naenda kupotea au naingia cha kike au cha kiume, ni kwamba unashangaa anaongelea wanaume wengine huku bado ukiwa naye kwenye mahusiano. Sasa unashangaa umeanzisha mahusiano na mwanamke, lakini mbali na kuingia kwenye mahusiano unashangaa anakuwa anaongelea wanaume wengi au mwanaume fulani. Kuna kipindi bana alinifurahisha, au tulikuwa hivi, tuliishi maisha haya, yani tulikuwa ni. Sasa unashangaa mpo kwenye mahusiano, umeanzisha mahusiano naye, lakini bado anaongelea ex zake. Ukiona hivi ina maana bado hajawaacha, bado amewabeba moyoni mwake. Kwa hiyo bado hapo itaonesha anakupotezea muda na atakuweka kwenye friendship zone, atakufanya kama rafiki kwa sababu bado hajaachana na ex wake. Lakini cha pili, unashangaa anatuma SMS na kupiga simu kila wakati. Ukiona ni mwanamke ambaye hatengenezi ile mipaka, hajui kwamba huu ni muda, ni mwanzo umeanzisha mahusiano, lakini unashangaa yani anakutafuta, anaongea na wewe kirahisi, yani yuko normal kwako, yani ana take it as ordinary person. Ukiona hivi kwamba mwanamke amekuzoea kupita kawaida, ametengeneza ile bondi ya hali ya juu ya kuonesha kwamba yes, he don't care, ana uwezo wa kukupigia simu muda wote, kuongea na wewe jambo lolote, yani bila kuweka mipaka, lakini bila muda mwingine kujikagua, na ndio umeanzisha mahusiano. Jua huyo ameshakuwa mtu wa kawaida ambaye sio husband material, bali ni kama rafiki ambaye mnao uwezo wa kushare, kuchati, kuzungumza, kuongea jambo lolote. Sasa ukiona hivi, mstuka mapema. Kama ni namna ya kudhibiti yale mawasiliano na kumweka mbali kidogo ili aanze kuvutiwa na wewe kimapenzi, basi ni kuondoka na kuangalia upande mwingine, kwa sababu utajikuta unapoteza muda mwingi kwa ajili yake. Lakini cha tatu, unashangaa anakuwa comfortable akiwa karibu na wewe. Kumbuka, mwanamke yeyote ambaye anakupenda kwa dhati akiwa karibu na wewe lazima anakuwa uncomfortable, yani anakuwa hayuko huru. Lakini ukiona mwanamke akiwa karibu na wewe, basi yuko huru, anajiachia. Mara muda mwingine ana uwezo wa kuachia nguo, ana uwezo wa kuamsha mguu tu ovyo ovyo, ana uwezo wa kutamka neno lolote, jambo lolote, yani anakuongelesha kama rafiki. Sasa hapa ni sawa na kuona ni kama Asha, kama Mwajuma, kama Mwanaidi, yani anakuona ni kama rafiki yake tu, kama shoga yake tu wa kawaida. Lakini mwanamke anayekupenda na anayevutiwa na wewe kimapenzi akiwa karibu yako, kwanza anahisi aibu, unashangaa anajingatangata ulimi, unashangaa kuna namna ya ulaji, ana uwezo wa kuwa anadokoa kidogo kidogo ili usije ukaona baadhi ya tabia. Kwa hiyo kuna tabia fulani fulani ataanza kuzificha mapema kama anavutiwa na wewe kimapenzi. Lakini ukiona anajiachia, anakula ovyo, yani anakula chochote, yani niletee hiki, anabugia, yani yuko comfortable na yuko normal. Ukiona mwanamke wa hivi na ameanzisha mahusiano, umeanza kumchumbia, basi jue yule hamtoweza kufika mbali na atakuwa ni rafiki tu, ila sio wife material.
Lakini cha nne, unashangaa wewe ni kama kaka kwake, kwamba anapopitia changamoto, anapopitia matatizo, anataka comfort, anataka umtie moyo, umbembeleze, mwambie nini nini. Sasa hapa ni sawa na kufanya ni kama kaka yake, kwamba anapoumia basi umtie moyo, au anamfanya kama rafiki yake, labda Asha, Amina, Neema, kwamba anapopitia changamoto basi nina Neema atakuja anitie moyo na kuniondolea yale majonzi na machozi. Sasa ukiona hivyo kwamba yani amevuka ile mipaka, anataka kufanya kama kaka yake mwanzoni kabisa mwa mahusiano, basi atakugeuza rafiki. Lakini cha tano, unashangaa wewe anakutamkia kwamba wewe ni mume sahihi. Sasa ukiomba kwamba you are perfect husband, na akikutamkia hivi kwamba wewe ni mume sahihi kabisa, unashangaa anakuambia kwamba nitakutafutia mdogo wangu, au nitakutafutia dada yangu, au nitakutafutia rafiki yangu. Sasa ukiona ni mwanamke umeanzisha, unataka kumchumbia, anaanza kusifia na kuvuka mipaka na anaanza kutamka maneno kwamba nitakutafutia rafiki yangu, nitakutafutia dada yangu, nitakutafutia mdogo. Sasa jua hapo kabisa yeye havutiwi na wewe kimapenzi, japo anakuona ni kama mwanaume ambaye unaweza kutoa msaada, unaweza kusaidia jambo fulani, lakini sio kwa ajili ya mahusiano ya kimapenzi. Lakini cha sita, unashangaa anaonesha kuvutiwa na wewe. Ukiona mwanamke ambaye anaonesha ile affection kwako, yani she is comfortable around you, ana uwezo labda mnakaa mnaangalia movie, unashangaa anaamsha mguu anakuwekea, unashangaa anakulalia ovyo ovyo, yani haweki ile mipaka na oga oga. Sasa hiyo ni hatari. Mwanamke anayekupenda hawezi akaonesha viungo vyake vya mwili mbele yako. Mwanamke ambaye yuko tayari kwa ajili ya ndoa na mahusiano serious hawezi akajiachia ovyo akiwa karibu na wewe, hususan kama hamjaingia kwenye yale mahusiano serious ya ndoa. Sasa lazima ugundue hizi ishara. Ukiona hii ishara, jua huyo mwanamke kabisa hamtoweza kufika mbali na atakupotezea muda wako. Lakini cha saba, unashangaa kwamba wewe ni sehemu ya kulazia shida zake au kumalizia shida zake. Unashangaa yeye anakulazia shida kwamba oh, nina shida fulani, kaka fulani, na shida fulani, leo sijala, ninunulie chakula, leo nataka kwenda sehemu fulani, nipe nauli, wazazi wangu wanauma, mtumie niwatumie, mdogo wangu hajaenda shule, nisaidie pesa fulani. Au sasa ukiona shida zake zote anakubebesha wewe na hamjaoana, jua huyu amesha kuona ni kama kitega uchumi, kama sehemu ya kumalizia shida. At the end of the day atakuwa anakudharau akilini, anasema ili mwanaume gani ili, yani ili linatoa toa tu, labda lina pesa nyingi. Yaani unashangaa ni unamsaidia, lakini ndani ya akili yake anaanza kutengenezea mawazo negative ya kudharau, kuona mjinga na kukuona kama ni mtu ambaye hajielewi, kwa sababu anaamini kama umeweza kumfanyia haya mwanzoni kabisa, uwezekana mkiingia kwenye mahusiano, inawezekana either ulipize kwamba nilikuhudumia kitu fulani, basi sasa hivi utakoma, au kama sio hivyo basi utakuwa unatoa toa, ni mtu wa kutoa kitu ambacho kitaweza kiharibu uchumi wa familia. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye hana focus, hana malengo ndani ya mahusiano. Lakini cha nane, unashangaa anavua na kuonesha viungo vyake mbele yake. Let's say mnaangalia movie, let's say mna chat, let's say labda mpo ndani umemtembelea, lakini yuko comfortable kuvua, kubadili nguo akiwa mbele yako. Sasa mwanaume siku zote ni mtu ambaye yupo ni kama jiko, la gesi, kwamba ni rahisi sana kuchemsha sufuria. Sasa unashangaa yeye hajali hicho kitu, kwamba hajali kwamba ukimwangalia una uwezo wa kuvutiwa naye kimapenzi, ukute umeharibika au ukute umejenga hisia moja kwa moja na umeharibika kisaikolojia juu yake. Hicho kitu hajali. Lakini mwanamke anayekupenda anaheshimu hisia zako na hataki akuvuruge na kuchanganya akili kabla ya mahusiano serious. Sasa ukiona hivyo, jua huyo anakutake as the friend au anakutake as the someone ambaye mnao uwezo wa kufanya mapenzi, kila mmoja akaisha zake, ila si kwa ajili ya ndoa au na mahusiano yale serious kabisa. Lakini ishara ya tisa, unashangaa kwamba haoni wivu wowote juu yako. Ukiona ni mwanamke ambaye yani hata utembee na wanawake au uzungumzie kitu fulani kinachohusu wanawake wengine au ufanye jambo ambalo linaleta sintofahamu ya kuonesha kwamba yes, you are not committed to such a relationship, au sio mwaminifu juu ya yale mahusiano, lakini she don't care, hajali jambo lolote. Ukiona ni hivyo, jua kwamba mwanamke huyo basi hayuko serious na wewe, ila anakuchukua tu kama rafiki au kama mtu ambaye anapata faida kwako. Lakini cha 10, unashangaa hana muda kwa ajili yako. Mapenzi ya dhati yako hivi kwamba mwanamke au mwanaume yeyote anayekupenda, yani atatengeneza muda hata kama amebanwa, yani unakuta yani ametaitiwa na kazi zile muhimu, lakini anatenga muda kwa ajili yako. Yuko tayari muda mwingine aache kazi muhimu, lakini akupe muda, akusikilize, akutane na wewe. Sasa unapoona sasa ni mwanamke ambaye hakupi muda, yani he don't have time for you, jua huyo hayuko serious na wewe. Lakini 10 na mwisho, unashangaa hayuko kwenye mipango yako ya mbeleni. Unashangaa anapopanga ni mipango ambayo haikuhusishi kabisa kwa jambo lolote. Unashangaa labda anajizungumzia yeye, anazungumza maisha yake, anazungumzia nini anataka labda kwenye maisha yake, watoto, lakini hakushirikishi kwa jambo lolote. Ukiona hivyo kwamba ana exclude, anakuexclude kwenye mambo yake ya msingi, hususan mipango yake ya mbeleni, basi jua you are just used, unatumika na utapoteza muda wako mwingi na maisha yako yatakosa thamani, kwa sababu utapoteza pesa, nguvu, muda, na wakati ungeweza kufocus ukamtafuta mwanamke ambaye ana focus na wewe, basi mkaendelea. Kumbuka, mapenzi ya upande mmoja hayawezi yakakusaidia kwa jambo lolote. Utaumia, utateseka, utahangaika kwa ajili ya mtu, lakini yeye hana muda na wewe, ana muda kwa ajili ya mtu mwingine. Kabla ya hayo yote, zingatia haya mambo 11 ukiwa unamchumbia mwanamke yeyote, ili ugundue mapema ishara hizi, usije ukapoteza muda, pesa na nguvu zako. Naitwa Coach Johaness John. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa hili, na mimi nakupenda sana. Uwe na maisha mazuri, usiwe na complication, lakini pia usipoteze muda kwenye mahusiano kwa mtu ambaye hayuko serious na wewe. Thank you and see you on the next lesson.